Wa Temperature Tatino. Welcome back to our YouTube channel known as Mikono Salama Online TV. Ready no? Leo nitakuwa na bonge moja la msanii ambaye anaimba vizuri sana mziki wa Injili almaarufu kama gospel, na tutafahamu vitu vingi sana, historia yake ya mziki, alipotokea, alipo na anatarajia kwenda wapi. Na kusi endelea kuwa nasi hapa hapa kupitia Mikono Salama Online TV.
Mungu wetu wa viwango na tena wa mipango anafungua milango.
Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Kwa faida ya watazamaji, leo tuko na nani hapa?
Leo mko mna Minister Shukurani mwana wa Faraja, mjukuu wa Ibrahim kitukuu cha Kalula.
Sasa Shukrani, tuanzie mbali sana.
Yes.
Vijana kama nyie, kwanza mziki wa gospel ulianziaje?
I say ni story ndefu sana, umeona? Yaani story ndefu sana ila ni kipawa Mungu ambacho alinishushia yani. Yaani nikisema nilianzia wapi, yani mimi nilijikuta naimba. Umeona? Kwa ni wale watu ambao hawakutarajiwa kwamba watakuja kuimba. Kwa yani waga historia yangu waga ni ya tofauti kidogo, umeona?
Wakati ukiwa mdogo ulikuwa unaona labda wanakwaya fulani wanaimba ukavutiwa nao, ama kikundi fulani au mtu fulani alikuwa anaimba nyimbo za zamani ndio ukawa unavutia ukawishi siku moja nitakuja kuwa kama yule, ama?
Hapana, ila na ndio maana nikasema historia yangu ni sisi ni watu wa, yani Biblia inasema kuna wale watu waliosaidiwa na Bwana. Umeona, basi ndio sisi. Yaani mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa hawaamini hata mambo ya Mungu. Umeona, ni mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa mtaani. So unajua ni yule mtoto ambaye yani hata ukimwambia mambo ya kanisani alikuwa haelewi, lakini Mungu ni mwema, alikuja akaiokoa nafsi, ndio hii hapa inamtumikia mpaka leo.
Hongera sana. Na nyimbo yako ya kwanza kabisa kwenda studio ilikuwa ni ipi?
Nyimbo yangu ya kwanza kwenda studio ilikuwa inaitwa Natulia. Natulia ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza nilifanya, lakini haikuwa official. Unajua unapokuwa unaanza, kwa haikuwa official, ilitoka baadaye ikawa imeishia mitini.
Hiyo Natulia, wazo lilitoka wapi?
Ni nyimbo ambayo kiukweli wazo lilitoka kwenye, nilikuwa kwenye situation ambayo yani ilikuwa ni ngumu kidogo. Sasa kuna ndugu yangu yeye huwa anafanya hizi gospel, huwa ni mhubiri. Kwa hiyo alinitumia neno nikiwa niko nje ya daa, umeona. Alivyonitumia lile neno, kwa hiyo lilinigusa. Kwa hiyo kutokana kwenye ile situation, kwa hiyo Mungu akaniambia usiwe na papara, umeona. Kwa hiyo nikajikuta nimetulia, kwa hiyo ndo nikaa nimeipata hiyo nyimbo Kwako Natulia.
Wewe ni unaandika mwenyewe ama unaandikiwa?
I say ni namshukuru Mungu nina hiyo neema ya kuandika. Yeah.
Hongera sana.
Asante, asante.
Na sasa hivi mpaka sasa una ngoma ngapi katika album zako?
Nyimbo ni nyingi sana. Yaani kiukweli nyimbo ni nyingi sana, ila bado sijaanza kuziachia official.
Na una album?
Ila album inafika na inapita pia. Yes. Inapita, ila kwa sasa hivi ndo na tarajia kuziachia hivi karibuni.
Unaimba binafsi ama upo na kikundi?
Mimi ni kwa sasa hivi ninaimba na kikundi. Umeona? Maana nilianza binafsi, nikaja kuwa na kikundi, baadaye nikasimama tena kuwa binafsi.
Hapo hapo tuanze, ulivyotoka binafsi uliona ugumu gani ukaingia kwenye vikundi, na kikundi ukaona kuna mambo gani anazingua zingua mpaka ukatoka ukarudi tena binafsi ukaenda tena kikundi?
Yes.
Kipi hapo kimechangia?
Oh. I say hii kwenye hizi huduma au kwenye maisha, kila mmoja na safari yake ambayo Mungu anakuwa amemwandalia au amempangia. Sisi wenyewe tunakuwa hatujui. Mimi mwanzo wakati naanza nilikuwa peke yangu. Nilikuwa peke yangu, lakini Mungu akaja akanipa ndugu yangu ambaye nipo naye mpaka sasa hivi, ila japokuwa hatupo wote kwenye huduma moja. Yeye yupo kwenye hilo kundi ambalo alobaki. Nafikiri Mungu alituletea watu, umeona? Watu tulifanya, tumefanya. Namshukuru Mungu tumefanya mpaka tukafika sehemu. Sasa kama nilivyosema kwenye kila kikundi kila mmoja na safari yake, umeona? Lakini ilifika time nikaja nikapata opportunity nyingine, ndo sababu ya kutengana na wenzangu ilikuwa ni hiyo hapo.
Na vikundi vingi vinakufa kwa sababu kuu mbili.
Yes.
Ya kwanza maslahi, ya pili kama ukishajiona umekuwa, ngoja niwaache.
Yeah.
Ndio iko hivyo kwako.
Hapana, kwangu haiko hivyo. Kwangu bana ni yule mtu ana, yani Shukurani ni yule mtu ambaye anatamani kusogea Mbele zaidi. Yaani sio yule mtu ambaye wa kulizika. Umeona? Yaani kwa mfano labda vile ambavyo nilivyoanza nilikuwa peke yangu nikakipata hicho kikundi, si ndio? Kuna level ambayo tulifika. Sasa hiyo level ilibaki.
Ukajiona star.
Hapana, sio star. Yaani sikutamani kuendelea kuwa pale pale. Sasa hapana.
Ukaona hawa bado wadogo, mimi tayari nishakuwa na jina.
Ndio vile sasa mnakaa labda ndugu zangu tufanye hiki, tusogee kwa sababu tushafika hapa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kila mmoja na safari yake, umeona. Hata pia sikuwa na kusudi la kutoka. Yaani ni Mungu tu aliniletea njia ya kunisogeza sehemu nyingine na ikawa hivyo, lakini pia sio kwamba eti kujiona ni star. Aise, kazi ya Mungu hakuna ustar. Kwanza hicho inabidi ufahamu. Yaani kwa Mungu hakuna nini? Ustar. Yaani ukileta ustar kwenye kazi ya Mungu, basi Mungu ana mastaa wengi kwenye kazi yake. Sijui umenielewa, lakini watu wanatakiwa kujua kwamba kila mmoja ana safari yake ambayo Mungu anakuwa amempangia. Ya, inakuwa hivyo bro.
Turudi sasa kwenye kazi zako za mziki.
Yeah.
Nyimbo yako ipi unasema nyimbo hata watu wakisikia au mimi nikiwa naisikia naipenda kinoma?
I say nyimbo zangu ni nyingi sana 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 sana.
Mbili tu.
Ya, nyimbo yangu ni yani mbili ambazo watu wakizisikia.
Your favorite song, yeah.
Nyimbo ya kwanza kabisa ndio naenda kuiachia hivi karibuni, inaitwa Unapiga na Wewe. Yaani nyimbo ambayo sio mimi tu, hata waliobahatika kuisikiliza hiyo nyimbo. Ni nyimbo ambayo inagusa kila maisha ya mtu.
Tupe akapela mstari ambao unauelewa.
Mstari ambao nauelewa, kuna mstari unasema, wewe ni mshindi, kila vita wanishindia, unakuwa nami hata wakinikimbia. Mungu wa wote, unafanya yote wakati wowote, huzuiliki na chochote, unafika kote wakati wowote. Ya, hicho ni moja kati ya kipande ambacho nakipenda sana kwenye nyimbo yangu. Umeona?
Na hiyo nyimbo Roho Mtakatifu alikushukia au wewe tu ukakaa ukasema ngoja tu niandike andike iende?
Hapana, mimi waga si mtu wa kuandika andika, ila Mungu waga anasema na mimi. Sijui umenielewa. Yaani waga mimi naletewa situation ambayo ina ujumbe ndani yake. Sijui umenielewa. Kwa hiyo watakaopata bahati ya kusikiza hii nyimbo wataelewa kwa nini kwa nazungumzia nini. Umeona? Ila sio mtu wa kukaa eti ngoja niandike kitu fulani, hapana. Ila ukinipa idea kuandika naandika. Ila mara nyingi nyimbo zangu zimekuwa ni zile ambazo yani Mungu ananiletea situation ambayo inaweza ikatoa ujumbe ndani yake.
Na kwenye kuandika kwako unakuwa na Bible pembeni ama ndo uzoefu wako naanza kuflow flow hivyo?
Nakuwa na Bible kwa sababu nakuwa na Bible kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kweli?
Kwa nini mpaka ninaamini wewe ni Mungu wa wote? Kwa sababu napitia kwenye mifano ambayo inapatikana kwenye Bible. Yaani aliyowafanyia watu wake wa zamani huko, umeona wakina Musa, wakina Musa, kuna akina Musa, kuna akina Yusufu, sijui umenielewa? Au ni wakina Daudi, sijui umenielewa? Ni watu ambao naweza, yani wanadhihirisha kwamba yule ni Mungu wa wote kwa sababu aliwatoa katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu, na ndio maana nikasema huzuiriki na chochote, unafika kote wakati wowote.
Hapo hapo katika Biblia wewe unajiona unavaa viatu vya nani kwenye Bible?
Kwenye Bible bana, mimi navaa viatu vya hilo swali. I say kwenye Bible bana, mimi navaa viatu vya si swali, lakini sijai kufikiria hichi kitu, ila nikisema navaa viatu vya nani, kiukweli navaa viatu vya Daudi.
Kwa nini Daudi?
Mimi huwa naweza nikajifananisha na Daudi kwa sababu Daudi ni mtu ambaye alikuwa chini. Sijui umenielewa? Lakini mwisho wa siku Daudi alikuja kuwa ni mfalme. Umeona, historia yangu inataka kufanana na Daudi kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao hawakutarajiwa. Sijui umenielewa?
Mapito uliyoyapitia na deserve kuwa Daudi?
Unajua Daudi ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mchunga kondoo.
Ndio.
Sijui umenielewa? Ni mtu ambaye alikuwa ni mchunga kondoo.
Kona umechunga kondoo.
Alikuja akampiga, mimi nimechunga kondoo bwana. Yaani reality kabisa nimechunga kondoo kabisa, lakini siwezi nikahesabia kwamba ndio ile kidaudi, hapana, ila naweza nikajifananisha ni yule mtu ambaye nilikuwaga chini kabisa. Kwa watu wanaomfahamu Shukurani, yani hakuwa Shukurani kwanza, kabla kuwa Shukurani alikuwa ni mtu mwingine ambaye yani mpaka watu waga wanashangaa mpaka sasa hivi ilikuwaje akawa anamtumikia Mungu anaimba. So unajua, kwa hata Daudi pia watu hawakujua kama atakuwa mfalme, hawakujua kama atampiga Goliati, lakini mwisho wa siku Mungu alikuja kujidhihirisha. Kwa na mimi pia alikuja kujidhihirisha kwangu.
Miaka 5 ijayo tukuone wapi Bwana Shukrani?
I say, yani ukisema unione wapi? Kwa kweli mimi sijui kesho yangu, ila kesho yangu ameibeba Mungu. Umeona, yani miaka 5 ni yani inamwachiaga Mungu. Kwa sababu mimi ni yule mtu ambaye maisha yangu nimemkabidhi Mungu. Kwa hiyo siwezi nikajua Mungu hiyo miaka 5 amenipangia nini. Yeah.
Kitu gani sasa wakati tunaenda kufunga unatamani kuambia wadau, mashabiki na watazamaji wanaokutazama kupitia Mikono Salama Online TV?
Kwanza kabisa nawapenda, lakini pia nawatia moyo, umeona. Kwa wale ambao wanafanya chochote, ajalishi unafanya nini, umeona. Usikate tamaa, Mungu yupo na wewe na anampigania kila mmoja. Uwezi, unajua unaweza ukapita kwenye nyakati ukahisi Mungu amekusahau, kumbe ni Mungu wa wote. Sema kuna mazingira anakupitisha kukujenga wewe wa kesho. Kwa hiyo usi give up, usikate tamaa, lakini pia bila kusahau nyimbo yangu ya unapigana wewe itapatikana soon kwenye digital platform zote, na ni nyimbo ambayo nimefanya na kundi langu jipya linaitwa Shabiki wa Yesu. So usipange kukosa baraka hii, aisee, ni bonge moja la nyimbo. Kuna watu wamefanya vitu mle ndani, wameonyesha uwezo wao na hivyo tu yani.
Na platform zako za social media, Facebook, Instagram, Twitter, Thread, kama unatumia, wanakupataje?
Yeah. Mwanzo ilikuwa ni Shukurani Faraja Ibrahim, umeona, nilikuwa nasimama mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi niko na kundi ambalo linaitwa Shabiki wa Yesu. Kwa hiyo akiandika Shabiki wa Yesu anatupata. YouTube, Instagram, Boomplay, Spotify, Deezer, Apple Music, Audiomack, Shabiki wa Yesu atatupata.
Anaitwa Shabiki wa Yesu, unaitwa Temperature Tatino Golden Voice. Don't forget to subscribe, share, like and comment on our YouTube channel Mikono Salama Online TV. Shukran kwa kuwatch. Ciao.
Yo yo, Shukurani mwana wa Faraja, mjukuu wa Ibrahim Kitukuu cha Kalula. Ebana, leo niko Mikono Salama Online TV. So usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kucomment na kulike, maana wana vitu vingi ambavyo wanawaletea nyinyi ambao mnataka vitu vizuri. So usipange kukosa kuangalia hata interview yangu ya Shukurani mwana wa Faraja ambao nimefanya na Mikono Salama Brand. So Mungu akubariki sana sana. Bye bye.